Asante sana Mheshimiwa mgeni rasmi, Mheshimiwa mwenezi wetu wa wilaya, viongozi wa wilaya, waheshimiwa madiwani wateule, na wasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Awali ya yote nipende kutoa shukurani za dhati kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala aliyetuwezesha siku ya leo, kwani mkaamka salama na mimi nikaamka salama. Lakini nipende kuchukua fursa hii kuwashukuru wananchi, wajumbe, na washukuru sana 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 kwa kazi mlioifanya kunipitisha kwenye kura za maoni. Lakini nipende kuchukua fursa hii kushukuru jumuiya zote, lakini na wananchi wote wa kata ya Kyaka. Waheshimiwa wajumbe, naomba niliseme hili. Mimi wakati nakuja kugombea niliamua mwenyewe, nikaona hiki kiti naweza kukitumikia na wananchi wa kata ya Kyaka naweza kuwatumikia, nikaomba ridhaa. Watu wakisema nimeletwa na mtu, sikuletwa na mtu, nimejileta mwenyewe, ila wanasema kiongozi yoyote lazima awe na mshauri. Washauri ni hawa mnaowaona wako mbele yangu, viongozi wa dini, wenye viti wa wazee, wa mama. Mimi niwaambie, naomba niwaahidi kitu kimoja. Waheshimiwa wapendwa sana, majaji wa kata ya Kyaka, waheshimiwa wajumbe, mimi nina kila sababu ya kuwaomba kura zenu, mama zangu, ndugu zangu, kaka zangu, viongozi wote wa dini, nawaomba kura zenu zote za ndio ifikapo Oktoba. Naomba kura za Mama Samia, naomba kura za mheshimiwa mbunge na naomba kura zangu. Nawaomba sana sana, niko chini ya miguu yenu, naomba kura zenu za ndio tuweze kutekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi ndani ya kata ya Kyaka, lakini tuweze kuleta miradi ndani ya kata ya Kyaka. Nina imani na nawaahidi kwamba waheshimiwa, endapo mkinipa ridhaa, niko tayari kusimamia miradi mheshimiwa aliyoiacha, lakini na miradi ambayo imeandikwa ndani ya ilani hii kwa kuendeleza yaliyopo ndani ya ilani. Lakini na kila sababu, naomba niwaambie, mkinipa ridhaa, baada ya wiki moja, kila wiki nitakuwa natenga siku moja ya kusikiliza kero za wananchi. Lakini niwaambie wana Kashaba, kuna sehemu maji ambapo hayajafika, nitasimamia kupitia ilani ya Chama cha Mapinduzi, maji yatafika. Lakini kuna vitongoji ambavyo havina umeme, nitapitia kwenye ilani ya Chama cha Mapinduzi kwa kushirikiana na waheshimiwa madiwani unaowaona hawa, mama zangu, dada zangu, pamoja na baba zangu na wadogo zangu. Nitahakikisha natekeleza miradi, lakini nitahakikisha nalia napiga meza yoyote atakayepatikana mwenyekiti wa halmashauri ili kuleta miradi ndani ya kata ya Kyaka, kwa sababu miaka 5 wanakupima ili uje uombe mitano mingine wakuambie umefanya nini. Waheshimiwa wajumbe, mama zangu, asante sana kwa kunisikiliza. Mwenyezi Mungu awabariki. Waheshimiwa, nawapenda sana sana sana, asanteni sana.